Mambo ni mazuri kinoma noma ndani ya episode 102, chuma linasonga mbele. FPJ's Batang Quiapo The Defender season ya 3. Hii ni idara ya Flavor himself. Kama dazani ya burudani, niko na mkali wangu mwite Bankari. Anasababisha kukuletea CD zilizo bora kabisa. Chuma la maana ila hapa linasonga mbele sasa, pale pale tulipoishia babake. Lakini tunapoanzia leo ni ndani ya Grelos Family kwenye drama ambazo haziishi. Mzee yuko hapa anakuambia kaja na mapuchu puchu na mapuchu puchu na mapackage package.
No.
Anamwambia, "Oh Santino, nimeleta nguo mpya kwa ajili yako mjukuu wangu.
Bagong damit.
Sasa nataka wewe ujaribu hizo nguo." Sasa nashangaa babu kamletea nguo. Ambia babu, vipi tena? Kulikuwa kuna haja ya kuleta nguo mpya?
Okay.
Bado na nguo zangu zile zile. Naambia Santino bwana, inabidi upendeze jamani, baba kijacho, baba kiija jamani, na wewe tulia.
Sa'yo.
Uvae nguo nzuri bwana.
Santino,
Anaambia Santino,
gagalawan mo ngayon. Maraming mga tao.
katika hii dunia ukiwa sawa sana watu wengi watakujaji.
Ano mo
Watakujaji kwa mujibu ya vile utakavyokuwa unaonekana. Angalia kama Lockboy.
Kahit ang simple lang yung gamitan ko.
Yule ni mshenzi, amekujaji kwa sababu umekuwa ni mtu fulani. Kwa hiyo nataka wewe ujaribu kuonekana kuwa kama honorable, yani kama mtu fulani mheshimiwa.
Gusto ko.
Nataka watu wakuheshimu kwa muonekano wako. Wanasema umaridadi kidogo uficha umaskini. Yani ukiwa umependeza mtu hawezi kujua kama una njaa. Kwa sababu umepiga mkanda nje nini, una shati safi limenyoshwa, unanukia marashi, unafikiri nani atakayejua una njaa? Kumbe inawezekana umekula mlo mmoja na mlo wenyewe ugali labda fulani na dagaa fulani wa ajabu hivyo anaelea tumboni tu hivi.
Ponggay na lang tayo.
Sasa anasema watu wa Glelo washenzi wamechiti, wamemchiti mtu bwana mkubwa. Na hatimaye amemweka Rigori katika nafasi hii.
Pwedeng pumalit.
Sasa huyu jamaa naye anaweka zile personal interest. Anasema nashukuru sana Pongai kwa kunipa hii habari.
Sa pagiging
Kwa sababu sasa nitaweza kubaki katika nafasi yangu ya uchifu.
sa akin.
Hakika wewe kwangu ni kama baraka. Sasa huyu jamaa anafurahia kumpata yule mwanamke, ajui kwamba yule mwanamke mapenzi yake sasa hivi hayako kwa huyu jamaa. Na sasa hivi ana mipango yake mingine kabisa kwa ajili ya kulipa kisasi. Shughuli inaendelea kuwa nzito. Hawa wanaendelea kutengeneza ushahidi. Chona.
Na-identify na ng mga guro kung sino yung mga sumugod. Positive.
Naona kabisa kabisa ni Kidlati na wale watu wengine hawa.
Sabi ni Lucio, yung SD card na ginamit sa pandaraya.
Huyu jamaa ni yule Lucio.
Good news yan ah.
Wote hawa tumeshawatambua.
Ito na yung CCTV.
Basi nadhani kwamba tutapata hizo footage zote katika flash.
Tanggol.
Talaga?
Oo, ayan o.
Ngoja uone, na nimepata hizo hapa zingine kwenye kampeni kuweza kujua. Ili tuweze kutambua. Mungu wangu, piga pause hapa. Anakuja kumwona, anasema mzoom kidogo. Kumcheki Lucio, tayari ameonekana, kumbe ndiye aliyekuja. Anasema huyu ni wa kwanza Lucio.
Tama nga yung sinabi nung
Huyu mpumbavu kabisa, kumbe alikuwa anasema kweli, yeye ndio muhusika.
Alam mo, dapat
Lakini lazima tufanye uchunguzi. Lucio alisema kila kitu, kwamba ushahidi wote lazima tuunganishe.
hanapan natin ang evidence room.
Chona, nashukuru sana kwa kunisaidia.
Salamat sa tulong mo.
Lakini pale katika ile footage ameonekana Santino ambaye ni ndugu yake na nani na bwana Tangoli.
Ito yung sinumpa. Siya, sige, gawin mo na yan para kay Mang Mauro.
Najua unafanya yote kwa ajili ya Mauro, lakini bibi anafanya pia kwa ajili ya Tangori. Twende kazi. Sasa dawati la upelelezi wanaendelea kufanya uchunguzi na kuunganisha ushahidi ambao utakaweza kuwa sawa huko upande wa Gaza sasa. Bana, walikuwa ndio wanatoka, tumerudishwa nyuma kabisa ili tuanze vizuri hapa. Alipigwa chuma kwanza bwana mkubwa, mzee alikuwa yuko nyuma nyuma na akala chuma. Sasa wakati huo mzee ananyanyuka naye akanyanyuka kiasala. Akakutana na mtaalam Dimagba, anakwambia piga wote, pelekea chuma wote. Akampa ya kwanza na ya pili, mzee kashuka. Baba! Mzee akaongezwa nyingine, msumali mwingine. Yaani jamaa anapiga ile du, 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 du. Unaijua hiyo babake. Yaani hakuna kupumzika. Sasa wajuba ikabidi wapige stop kwanza. Na stop hiyo ilikuwa ni mabomu tu. Bana, haraka kwa ajili ya kuondoka hapa. Maskari wamekula vyuma na mzee wakati kaishapewa nyingi. Wanamnyanyua mzee huyo, akamkamata mzee akamwambia mzee usizagae sana hapa. Acha vijana washughulikie. Najua mzee umedata. Akavutwa kwanza kimangoto mzee ili aendelee kufanya shughuli.
Asibaki kuwa analegea regea hapa, akaanza kutangaza msiba, ikavutwa Hilux babake hiyo. Noma! Gari fulani mimi naikubali sana, gari ya kazi, popote pale unaingia unaweza kaenda nayo site, safari nini kama kawa. Ni chuma moja fulani hivi amazing sana. Hatari babake. Ngoma inatembea hiyo. Wakati watu wanawasha moto. Dimagba kawakosa tena. Chenzo kubanye. Ana asila kinyama, wameondoka wa jamaa, amepiga risasi watu wawili. Ni hatari hii mzee baba. Siku akimkamata huyu jamaa atajuta. Upande wa pili wenyewe wamekimbia, lakini wakati huo Rusio ameshaondoka. Wakati inabidi watafute dawa huyu mzee kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mambo ni mazito sana na ni mambo ni magumu. Nakwambia Rudolfo na ina uzee wake jamani. Kapigwa mama alikuwa anataka kuleta ukomando Suzi, wakamtuliza. Kapigwa moja ya mkono, damu inavuja tu. Anaambia basi naomba ujilaze hapa kidogo. Lala hivi kiupande upande ili tukupatie huduma ya kwanza. Bali Tesi jamani, fanya haraka. Mama analia tu. Wajuba wanaondoka sasa wakiwa na mzee. Mzee ana wakati mgumu, chuma inatembea babake. Wanamuita mtaalam anayetembeza chuma, lakini udogo kapigwa nyingi, anasikilizia utamu na aliona kabisa hali yake, hakusema hata neno. Eh bana Ramoni. Baba. Baba. Bana hutaki kutuacha bwana. Tunakupeleka hospitalini mzee. Babu hautaki kufa. Alimuita mjukuu wake Tangoli na akamuita mwanae Ramoni. Anamwambia naombeni mnisamee kwanza. Aliamua kuambia wote wamsamee, maana hawezi kupambana kwa ajili yao tena. Hawezi kupambana pamoja nao tena. Babu unaweza bwana, we babu kidume. Kidume bwana wewe, keep fighting. Hakuna kufa, Montenegro hatufi kizembe bwana. Bwana tembeza chuma hiyo babake hospitalini. We Dofo faster. Dofo anakwambia nimekanyaga mpaka fundi alipokomea babake. Anamwambia Tangoli sio kasababisha mambo mengine huko. Ila naomba uniahidi kitu kimoja. Naomba mlindane wote, yani wewe na babako. Wote mlindane. Kila mmoja mlinde mwenzake. Nyinyi ndio Montenegro mliobaki. Kwa mzaki anawaza wakifa na hawa jina lake litakufa. Lakini kama wakiendelea kuwepo legacy yake itaendelea kuwepo. Kwa hiyo aliwaambia hakuna mtu akweza kuchukua kitu chenu kutoka kwenu. Mlindane wote, aliwawekea umoja. Kwa hiyo aliwaomba washikamane baba na mtoto na waendelee kupambana kwa ajili ya kila ambacho wanahisi kiko sahihi, na wasimame wabaki kuwa katika nafasi hiyo hiyo. Anaamini kwamba mzee, anaamini kwamba siku moja wataleta real change, mabadiliko halisi katika maisha ya watu wengi ambao maisha yao yameharibika. Kwa alimwambia Ramon, Lamoni, naomba nikuambie mwanangu Tangoli, nina furaha kwa sasa. Moyo wangu nilimwomba Mungu anipe nafasi ya kuwaona nyinyi wawili tena, na sasa hata kama nikifa nikiwa nimewashika nyinyi wawili, nitakufa kwa amani. Anaendelea kusema mzee, anasema in my final moments, yani katika nyakati zangu za mwisho, nafurahia kwamba nimeshika mjukuu wangu, nimeshika na mwanangu. Hakuna raha kama hii, kwamba mzee anaona kabisa anaondoka duniani, lakini wakati amemshika mjukuu wake anasema nawapenda wote, nawapenda mno, nawapenda sana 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 mno. Na kweli mzee anawapenda sana hawa watu, anampenda mtoto wake na anapenda mjukuu wake. Kwa hiyo aliwaambia, angalieni huku, angalieni, namuona Olivia mwanangu ananiita, ananiambia njoo huku. Olivia ananisubiria. Mzee alianza kumuona mwanaye Olivia, anamwambia at least angalau nitaenda kumuona tena binti yangu ambaye sikuweza kumlea vizuri hapa duniani, at least Mungu akinipa nafasi nyingine huko katika dunia nyingine. Na anamwambia dadako namuona anakuja, ananiita huyu hapa, huyu hapo anakuja, huyu anakuja. Mzee anakata upepo, anakata upepo mzee ndani ya kitu inaitwa FPJ's Batang Quiapo, episode bomba kabisa, episode ya 103. Katika season ya tatu toka mwanzo tulipoanza kumuona. Ametembea mwendo mrefu sana, na mpaka hapa season ya tatu mzee, hivi ndivyo ambavyo tunamuaga ndani ya kitu inaitwa The Defender. Idara ya Flavor himself Inasema asante kwa mzee. Mzee wanamuita mzee wa kazi, kapambana sana mzee, kapambana mno. Wakati huku upande wa pili dogo naye ndivyo anashusha shingo. Alikuwa ni mwaminifu na amekufa na mzee. Yes, naye pale pale ndio hivyo tena. Dofa anatembeza chuma babake, lakini haiwezi kusaidia chochote kwa sababu tayari wahusika ambao inabidi waende kuwasaidia wamekwenda na maji. Iliwauma sana, lakini ndio hivyo anamwamsha mzee. Mzee ndio hivyo tena, hakuna namna nyingine tena. Mzee ndio hivyo tena, amekwenda na maji. Mzee anaitwa Tommy Abweli ndio jina lake, ni mwigizaji mzuri, lakini pia professional aliyosomea shuleni ni mwanasheria. Mzee anaitwa Tommy Abweli. Bwana huyu jamaa ni mwigizaji wa movie na TV show. Moja kati ya mzee mmoja ambaye amefanya mengi sana ndani ya picha hii na ni mwigizaji mkongwe.
Hindi niyo makakarating dyan.
Haya, upande wa pili tukirudi sasa, bosi ndo anakuja.
Sir.
Mendoza, mission imeendaje?
Mission niyo.
Mmemkamata Tangoli?
Okay.
Hapana. Hey wewe, hii mission haikuhusu tena, kaa mbali.
Kasama sa mission.
Sawa bosi, Tangoli katoroka eti eh?
Ako pa naman ho eh.
Nilidhani kwamba sasa hivi kazi yako itakamilika. Si ulikuwa unajiita wewe umenyoka. Unataka kusemaje? Ah, mzee, si nakwambia tu, nakwambia polisi nzima umebeba, lakini umeenda kupigwa changa la macho.
Pugante.
Umeshindwa kumkamata mtu eh? Maana yake ni kwamba ulikuwa unatuona sisi washenzi.
Sir, sir, huwag na.
Unataka kusemaje? Eh, mzee mpotezee tu. Wewe mpuzi, wewe mpuzi wewe. Wewe mpuzi nakwambia hivi.
Ako pa!
Toa mawazo yako, mimi ndio captain hapa.
Kaya wala pwede bumasa sa akin!
Onesha adabu mpumbavu. Oh, adabu. Eti adabu ni kuonesha kati wewe mwenyewe umepigwa, huna lolote. Ulikuwa unatuita useless, sisi na wewe ni useless kama wale wale tu. Jamaa alimuonesha ni useless tu kama wale wengine. Hafai.
Tingnan mo, Andoy, sa pagdadala mo rito kay Tanggol.
Hebu angalia kilichotokea sasa. Nimeumia kwa sababu ya Tangoli. Umeleta watu wanakuja kusababisha balaa. Hebu angalia majanga kama haya sasa. Samahani ndugu yangu kwa kuingiza kwenye mambo kama haya. Lakini namuonea huruma Tangoli. Lakini alikuwa hana sehemu ya kwenda. Natumaini ndio hivyo tena. Atakuwa labda ameondoka Manila. Walikuwa wanawaza pengine labda Tangoli atakuwa ameondoka Manila.
Roda,
Roda,
ngayon naman nag-aalala ang gulo sa akin.
nina hofu. Nina hofu kuhusiana na Tangoli na Ramoni.
Kailangan malaman nila na
Wanatakiwa kuweza kujua kwamba Lucio katoroka.
yan sila.
Lazima tujaribu kuwapa taarifa. Naogopa Malitesi, Lucio pengine anaweza kuja hapa pengine na grupu lake akatuvamia sisi. Ikawa balaa. Wakati Lucio amemwambia bye bye.
Kailangan
Sasa itakuwaje hapa?
ano na maraming nasasaktan.
Watu wanaendelea kuumia.
Ano na rin
Sasa tunaendelea kupoteza watu wengi tunawapenda katika hii vita. Uko sahihi kabisa.
talaga to.
Natumaini kwamba haya mambo yataisha mapema, ili angalau kila mtu sasa aishi kwa amani. Lakini ngumu sana vita hii kuisha mapema kwa sababu kila mtu anataka kitu chake anachokitaka yeye.
Tanggol, nahuli na ba nila?
Kuna taarifa yote Tangoli amekamatwa?
Pul mong hepe.
Anasema tuna chifu mpumbavu mshenzi, sikutegemea.
Pero,
Kwani je, walimfuata?
kung sa
Je, wamegundua wapi alipojificha? Hapana. Hold on, subiria kidogo. Mbona unauliza maswali mengi sana kuhusiana na Tangoli? Mbona unataka kujua jua mengi sana je? Je, unafahamu chochote? Sasa mama naye anaulizwa. Binti akamkana huyu jamaa, anambia ala, wala hata sijui chochote. Mimi nilikuwa nataka kujua tu kama Tangoli kakamatwa.
Walang din mahuli.
Okay.
Unajua nini Pongai?
Uli si Tanggol ng wala.
Hawezi wakamkamata Tangoli bila mimi. Mimi ndio kidume.
Sinama sa
Mimi wamenitoa kwenye mission na mwisho wa siku wamekungutwa hivyo hivyo.
At pagtapos
Mtu wa kumzuia Tangoli ni mimi.
ng hepe.
Mimi ndio chifu ambaye ni bora katika hichi kituo. Jamaa anapenda masifa. Kumbuka maneno yangu nakwambia. Tangoli atakamatwa kwenye mikono yangu, anasema naondoka. Maana naona niambia utumbo tu ambao hauna maana. Mama huyo kasepa zake. Jamaa akajiuliza, huyu binti mbona anakaa anauliza uliza habari za Tangoli? Kulikoni? Wakati chief kachoka kweli kweli. Yes, niko na mkali wangu mwite Mr. Jack 47 HD Video Library and Phone Accessories. Ujamaa na bamba kinoma kutoka pande hizo za Pasias.
Utapata miendelezo kwake ya Kibongo, Kihindi, Kikolea, Kizungu na kumbuka ni zilizotafasiriwa na madj wote wakali Tanzania kila siku ya Jumatatu. Lakini anauza pods zile za Bluetooth na USB zenye spidi aina zote ya foni na headphone utapata kwake pale. Lakini hajaishia hapo tu, mtaalamu huyu Mr. Jack anakwambia fast charger zote zipo pale, extension, flash disk na memory card zote katika ukubwa tofauti tofauti unapata pale kwake. Zingatia tu kumtafuta kama unahitaji huduma iliyo bora. Pasias mashineni mkabara na gorofani pale unampata ujamaa. Yes, Jack anaendelea kukwambia tu zingatia mawasiliano zaidi 0760 76 33 35 au 0629 64 85 30, unakuwa umempata. Mambo yanakuwa bomba. Anaitwa Jack 47 HD Video Library and Phone Accessory. Unapata huduma za uhakika zaidi.